Amani iendelee kuwepo nawe wewe mwanafamilia wa Mbayu TV. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa ni mwendelezo wa taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na klabu ya soka Simba leo hii tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2024, ikimhusisha kiungo wao Saido Kanoute, ambapo ilikuwa inaeleza kwamba klabu ya Simba imeweza kuachana na Saido Kanoute baada ya mkataba wake kuweza kumalizika kunako kikosi cha Simba Sports Club. Sasa bwana Saido Kanoute ananukia kunako kikosi cha JS Kabylie pale nchini Algeria, ambapo huko bwana ndiko ambako kocha aliyewahi kupita katika kikosi cha Simba Abdelhak Benchika anafundisha katika kikosi hicho, ama mpata mkataba wa kukinoa kikosi hicho, ambapo kocha Benchika ameweza kuwasiliana na Saido Kanoute na Kanoute ameonyesha kwamba dhahiri shairi anawiwa kwenda kuendeleza maisha yake ya kisoka. Huenda mwisho wa siku tukashuhudia Saido Kanoute akielekea kule nchini Algeria kwa ajili ya kuungana na kikosi cha JS Kabylie, ambacho kikosi hicho anakinoa mwalimu Abdelhak Benchika ambaye aliwahi kupita katika kikosi cha Simba. Huenda Benchika alivutiwa baada ya kumwona Kanoute akicheza katika kikosi cha Simba, manake Benchika alifika hapa lakini aliona kuna baadhi ya vitu ambavyo haviendani kati yake yeye na kikosi cha Simba, akasema malengo ya Simba hayaendani na malengo yake kama kocha, lakini katika hayo malengo lazima aliona kuna wachezaji ambao yeye wanaweza kumfaa. Na baada ya taarifa hii kutoka ya kuweza kuachana na kikosi cha Simba Saido Kanoute, Abdelhak Benchika amemnyongea waya Saido Kanoute mapema na kuweza kumueleza kwamba anamhitaji aweze kwenda katika kikosi cha JS Kabylie kule kuendeleza maisha yake ya kisoka. Na Saido Kanoute, kama nilivyokujuza, ameonyesha dhahiri shairi kwamba anahitaji kuendeleza maisha yake ya kisoka huko nchini Algeria, na mwisho wa siku lazima tutashuhudia kama kila kitu kitakaa sawa, masuala ya kimkataba yakaweza kufikiwa yakakubaliwa kwa pande zote mbili, basi tunaweza tukashuhudia Saido Kanoute akiondoka katika kikosi cha Simba lakini akapata timu nje ya mipaka Tanzania. Maana wengi tulikuwa tunasubiri huenda Saido Kanoute akaendelea kusalia katika mipaka ya Tanzania, labda kuna vilabu ambavyo vingeonyesha kwamba vinamhitaji kiungo huyu. Putin wenyewe wanamuita kwamba ni kiungo miongoni mwa viungo ambao ni wagumu kweli kweli kupitika, ni miongoni mwa viungo ambao wana utata kweli kweli kuweza kuruhusu timu ikawa inachezea chezea tu katikati ya dimba ambapo wao wanakuwa wanamiliki. Ni vigumu sana kuruhusu timu zikazi na watawala zitakavyo. Kiungo huyu ameweza kuachana kikosi cha Simba, tukajua kwamba huenda kuna timu inaweza ikatokea hapa nyumbani ambayo ingeweza ikawa inamhitaji, lakini moja kwa moja tumepata taarifa za mapema kwamba JS Kabylie chini ya Abdelhak Benchika wanahitaji huduma ya Saido Kanoute, wanamhitaji aweze kwenda huko kwa ajili ya kuweza kwenda kuwatumikia. Ni miongoni mwa vilabu vikubwa sana barani Afrika na miongoni mwa vilabu ambavyo vinafanya vizuri, ukizingatia taifa la Algeria ni miongoni mwa mataifa ambayo yanafanya vizuri kisoka. Kwa kwenda kwake huko ni sehemu ambayo anakwenda kuongeza profile yake, lakini ni miongoni mwa sehemu ambayo itamsaidia yeye aweze kukua katika maisha yake ya kisoka. Kila laheri kokote kule ambako atakwenda, kama atakwenda huko JS Kabylie sisi tutaendelea kujuza, kama ataelekea sehemu nyingine yote basi sisi tutaendelea kujuza. Hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Nikukumbushe, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado haujatufuata pale Instagram hakikisha kwamba unatufuata. Sisi pale tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Na pia nikukumbushe usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunazipandisha hapa, na nikukumbushe pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Langu jina ni David Edward, uwe na wakati mwema mtazamaji.